God's greatest gift.
Leo ataenda kuzungumza akiwa na ile kichwa ambayo inasema zawadi ya Mungu iliyo kuu.
Already, I think you might have assumed that from our reading what I'm going to share.
Tayari tunajua kutokana na somo letu kile ambacho ataenda kushare na sisi.
Yeah, here from this passage of verse 16 of chapter 3 of book of John,
Kutokana na hili neno la mstari wa 16 sura ya 3 cha Yohana,
if we understand the deeper meaning of this passage, all of us will be very much shocked.
tukiweza kuelewa ile maana ya ndani ya mstari huu, sisi wote tutakuwa very sharp.
As a topic, I told you already, God's greatest gift to us.
Na tayari ameshasema ya kwamba hii ni zawadi kuu ya Mungu kwetu.
In life, we exchange gift.
Katika maisha huwa tunabadilishana zawadi mbalimbali.
Whenever we have some kind of birthdays or some kind of rite of passages, we exchange some kind of gift among us.
Wakati ambapo tuko na sherehe ya aina yoyote huwa tunapatiana zawadi katikati yetu.
Size and value of a gift reveal the heart of the giver. The size and the value of a gift reveal the heart of the giver.
Sorry? Aha, umaana wa ule zawadi na maybe ile ambayo value ya ile zawadi inakuonyesha jinsi ambavyo moyo wa yule ambaye anakupatia jinsi ilivyo.
When we love, husband love wife,
Jinsi ambavyo mume anampenda mke wake.
and for wife's birthday, we just give some kind of gift.
Katika birthday ya yule mke ambaye anapendwa na mume wake atapatiwa zawadi na yule mume wake.
Husband loves wife,
Mume anapenda mke wake,
try to give a more very precious gift to his wife.
anajikaza kumpatia zawadi ambayo iko na maana kubwa.
But human love has some limit.
Lakini upendo wa mwanadamu uko na limit fulani.
If human love fades with the time, conditions, or failure,
Katika upendo wa mwanadamu uko na ile masharti, na kuna wakati mwingine upendo wa mwanadamu unakwisha.
human love changes according to the situation.
Upendo wa mwanadamu unabadilika kulingana na majira na hali.
But God's love remains even when we fail.
Lakini upendo wa Mungu unabaki hata wakati sisi wenyewe tunashindwa.
Even human love changes from culture to culture.
Hata upendo wa mwanadamu unabadilika kutoka kwa culture moja, culture nyingine, makabila tofauti.
If you watch Western movie,
Ukiangalia zile movie za wazungu kule,
between lovers, they exchange all the time, I love you, I love you, I love you.
utaona wale watu ambao wanapendana kila wakati wanaambiana na kupenda na kupenda na kupenda.
But in our African Kenyan culture, we don't use I love you so common.
Lakini Waafrika wa Kenya tuko na roho ngumu, hatusemi na kupenda kila wakati.
Even between husband and wife, they very scarce the word I love you.
Hata katika mke na mume hawaambianangi hiyo maneno.
Even my culture, my Korean culture, is very similar to Kenyan culture.
Hata kule kwao Korea wako tu kama sisi.
Even though I love my wife so much,
Ingawaje anampenda mke wake sana,
but I don't use that word so common.
hiyo maneno ya kumwambia na kupenda kila wakati hajazoea.
Instead, I try to show
Lakini anajaribu kumuonyesha
my loving attitude toward her.
upendo wake, anamuonyesha kwa mke wake.
Sometimes I do just wash some dishes in my house.
Wakati mwingine anaamua ataosha vyombo,
Yeah, but Westerners just use that Word so easily.
Lakini wale watu ambao ni wa kule Marekani wanatumia hiyo maneno sana.
Yeah, there is a cultural difference.
Kuko na utofauti wa hizo culture zetu na hizo kimila zetu.
No, even among Western people, they use I love you, I love you, but situation changes, they stop using that word.
Ingawaje pia wale wa Marekani wanazidi kusema na kupenda na kupenda, hali inabadilika na hata wao wanaacha.
But God showed His love not in words, but in action.
Lakini Mungu mwenyewe alionyesha upendo wake sio kwa maneno bali kwa matendo.
Can we think about how God did show His love toward us?
Je, tunaweza fikiria jinsi ambavyo Mungu alionyesha upendo wake?
The Bible says, John 3:16, first part, for God so loved the world.
Katika kitabu cha Yohana 3:16 neno la Bwana linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
Yeah, God is our God Elohim.
Huyu ni Mungu wetu Elohim.
I saw the names of God outside the buildings of your church.
Alipokuwa anaingia aliona pale tumeweka bana ya majina ya Mungu pale.
God in biblical words, in Hebrew, it is Elohim.
Katika Kiebrania hiyo inasema Elohim, kuna jina ya Mungu Elohim.
Elohim so loved the world.
Elohim aliupenda ulimwengu sana.
The world means all people in this world.
Dunia inamaanisha kila mmoja aliye katika dunia hii.
Not just the good or moral ones, but every sinner.
Sio tu wale wazuri ambao wanafanya mambo mazuri, bali kila mtu, hata wenye dhambi.
God loves you and me regardless of our past or our failure.
Mungu anakupenda mimi na wewe, haijalishi kile ambacho tumefanya au pale nyuma ambacho kilifanyika.
That's why in theological schools we teach that in terms of characteristic of God.
Ndio maana katika shule ya theolojia wanafundishwa ile tabia ya Mungu.
God's love is very unconditional,
Upendo wa Mungu hauna masharti.
not based on our merit.
Haijalishi na ndoa zetu.
God's love is unchanging,
Upendo wa Mungu haubadiliki.
not affected by circumstances.
Haijalishi na hali ilivyo.
God's love is active.
Upendo wa Mungu unafanya kazi.
His love was demonstrated in human history.
Upendo wake ulionekana katika historia ya wanadamu,
At the same time, God's love is very concrete and visible.
na wakati huo huo upendo wa Mungu uko thabiti na haushindwi.
He gave his most precious gift.
Alituma zawadi yake ambayo ilikuwa ni ya maana zaidi.
What is the most precious gift?
Yes.
What is the most precious gift?
Je, zawadi ya maana zaidi ni gani?
Can you imagine?
Je, unaweza ukafikiria?
Yes. His most precious gift is his own son.
Zawadi yake ya muhimu zaidi ilikuwa ni mwana wake wa kipekee.
God, our Almighty God Elohim,
Mungu wetu Elohim
has only one son.
alikuwa ako na mtoto mmoja tu.
He gave that one son, only son, to us.
Alichukua huyo mtoto mmoja ambaye alikuwa naye peke yake akatupatia sisi.
This was shown historically.
Hii ilionekana katika kihistoria.
This is not just a metaphor.
Hii si mambo ambayo inasema tu stori za jaba.
This is not just an idea.
Hii sio idea ambayo tu inadhaniwa.
Actually, he has shown by his act how much he loves us.
Alionyesha kwa matendo yake mwenyewe jinsi gani anatupenda.
Can you imagine?
Je, unaweza ukafikiria?
Especially you, many parents are here.
Especially wazazi ambao tuko hapa,
You have a very precious sons and daughters.
mko na watoto wazuri sana.
I don't have a son.
Yeye hana mtoto kijana, ako na wasichana wawili.
I have two daughters. Even though they are already grown up,
Ingawaje tayari wameshakuwa wakubwa,
run away from their parent, But still I love my two children very much.
wameenda mbali Na wazazi wao, lakini bado anawapenda sana watoto wake wawili.
Can you imagine?
Je, unaweza ukafikiria?
Can you give your own child
Unaweza kumtoa mtoto wako wewe mwenyewe?
to someone because of your love toward them?
Je, unaweza ukamtoa mtoto wako kwa mtu mwingine kwa sababu unampenda yule mwingine?
Even can you imagine that you can sacrifice them on the altar?
Je, unaweza fikiria kama unaweza mtoa mtoto wako kwa madhabihu katika madhabahu?
We cannot imagine.
Hauwezi ukafikiria jambo lile.
But Jesus Christ was the only Son of our Elohim.
Lakini Yesu Kristo alikuwa ndiye mwana wa kipekee wa Elohim.
Our Elohim God gave His only one unique Son to us
Yule Elohim alimtoa mwana wake mmoja ambaye alikuwa wa kipekee akatupa sisi.
because He loves us so much.
Kwa sababu anatupenda sana sana.
That's why He sent His only one Son
Ndio maana alimtuma mwana wake wa kipekee katika dunia hii.
to this world. To this world means all people who are living in this world.
Dunia hii inamaanisha kila mmoja ambaye anaishi katika dunia.
Why He sent?
Kwa nini alimtuma?
He gave His only Son, even let him die, let him be crucified on the cross.
Alimtuma mwanake wa kipekee na hata akakubali akufe asulubiwe msalabani.
Why did God send His only Son?
Kwa nini Mungu alimtuma mwanake wa kipekee?
Many of our today's Christians, because of our influence from the childhood until the adulthood,
Wengi wetu tunajua tumekuwa tukiwa wadogo hadi wakati tumekuwa wakubwa.
especially Christians, we just come to the church every Sunday, just customarily.
Haswa Wakristo tunakuja kanisani kila Sunday kwa maana ni kama sheria tumezoea.
We just come to the church habitually,
Tunakuja kwa kanisa ni kama sheria tumezoea.
without thinking seriously why God sent His only begotten Son to us.
Tunakuja bila ya kufikiria ni kwa nini Mungu alimtuma mwanake wa kipekee kwetu.
Okay, why did He send His only Son?
Kwa nini alimtuma mwana wake wa kipekee?
Not only to live among us,
Sio tu akuje aishi katikati yetu,
even but to die for us on the cross.
bali akuje akufe msalabani kwa sababu yetu.
What kind of father could give up his son to death?
Je, ni baba wa aina gani ambaye anaweza akamtoa mwana wake katika dunia?
Yet God gave His only Son out of love toward us.
Ingawaje Mungu alimpa mtoto wake wa kipekee kwa sababu ya upendo, akampa kwetu.
By sending His only Son to us,
Akamtuma mwanake wa kipekee kwetu,
He forgave our sins
akatusamehe dhambi zetu
and He granted the eternal life to us. Eternal life.
na akatupatia maisha ya uzima wa milele.
His goal of sending His only Son is not judgment, but for salvation.
Ile haja ambayo alikuwa anamtuma mwana wake kwetu sio kwa sababu ya hukumu, bali ni kwa sababu ya wokovu.
That's why the Bible, second part of John 3:16 said, whoever believes in him shall not perish, but have eternal life.
Ndio maana hiyo pati ya pili ya hiyo verse ambayo tumesoma inasema ya kwamba ili kila amwaminie asipotee, bali apate uzima wa milele.
For him to give us eternal life,
Ili yeye atupatie uzima wa milele
even to forgive our sins,
na pia kutusamehe dhambi zetu,
He sent His only Son for you and me.
alituma mwanake wa kipekee kwa sababu yako na kwa sababu yangu.
Isn't it great, great gift to us?
Akatupatia zawadi iliyo na manufaa kubwa sana.
I think even when as a parent, many parents here, Even when your children are sick, can you imagine how painful the heart of parents are?
Hata hapa wazazi ambao tuko mahali hapa, wakati mtoto wako ni mgonjwa, unajua ule uchungu ambao huwa unausikia.
That's why when their children are very sick and they just used to say, "I'd better be sick for him or her."
Ndiposa wazazi wengine pia wakiona mtoto ni mgonjwa wanasema afadhali mimi ningekuwa mgonjwa badala yake.
There is a parent's heart.
Kuna ile moyo wa mzazi,
The heart of God Almighty Elohim.
yule moyo wa Mungu wetu Elohim.
We couldn't imagine what kind of big heart he has
Hatuwezi tukatambua ile roho kubwa ambayo Mungu ako nayo kwetu,
because of his love toward you and me.
kwa sababu ya upendo wake kwako na kwangu.
He sent his only son for you and me.
Akatuma mwanake wa kipekee kwa sababu yako na yangu,
Then even he gave him to the death.
na pia akamtoa ili aende akafe,
That is for forgiving your sins and my sins.
ili tuweze kupata msamaha wa dhambi zako na dhambi zangu.
Okay, the greatest gift was given to the world.
Ile zawadi ya muhimu zaidi ya Mungu aliitoa kwa wanadamu.
It was done historically in visible way. It was done on the cross.
Ilifanyika katika kihistoria na ilishuhudiwa ya kweli pale msalabani.
He sacrificed his son for you and me.
Alitoa mwana wake kama dhabihu kwa sababu yako na kwa sababu yangu.
God sent his son, died and rose again. These are historical facts.
Yesu alikuja akafa na akafufuka, na hii ni maneno ya kihistoria ambayo ilifanyika ikashuhudiwa.
Let me give you one illustration.
Wacha niwapatie illustration moja.
When just imagine that you are so hungry by skipping 3 or 4 foods without having 3 or 4 meals.
Hebu jaribu kufikiria hujakula, unasikia uko na njaa sana kwa maana haujala chakula kama 2 ama 3 ama.
Then we must be so hungry, right?
Sasa unaweza kuwa uko na njaa sana, si ndio?
But in front of us, imagine they're full of meals,
Lakini jaribu kufikiria uko na njaa sana, lakini mbele yako kuna vyakula vingi
well prepared on the table.
zimepikwa vizuri na ziko pale mezani.
If you do not take the food and they take it to your mouth,
Usipoenda pale uchukue ile chakula uiweke ndani ya mdomo wako,
regardless of that abundant food before us, we still very hungry.
haijalishi usipochukua chakula uweke katika mdomo wako, hata kama uko na njaa aje, utabaki na njaa.
Take food and swallow with our mouth.
Lazima uchukue chakula na ukiweke ndani na ukimeze,
Then our stomach can be full.
ndio sasa tumbo yako usikie kama imeshiba na utasikia uko sawa.
Then we'll be satisfied. You know how abundant God's love toward you and me.
Je, unajua umuhimu wa upendo wa Mungu kwako na kwangu?
Even sacrificed his only son for you and me.
Hata kutoa dhabihu ya mwana wake kwa sababu yako na yangu.
But if you do not
Lakini
have Jesus Christ,
usipokuwa na Yesu Kristo
that is God's greatest gift.
ambayo ni zawadi kuu sana ya Yesu,
If you do not receive him,
usipompokea Yesu,
his blessings and his abundance
baraka zake na wingi wake haitakuwa ni yako.
cannot be yours. Like abundant food before us, without taking it, even though it is full of food, still we are hungry.
Kama vile tu kuna chakula nyingi mbele yako, lakini usipochukua na ukule na umeze, bado utabaki ukiwa na njaa.
Likewise, even God prepared wonderful blessings by even eternal life. He prepared through Jesus Christ. But if you do not take it,
Vile vile Mungu amepanga baraka nyingi na mazuri mengi kwa sababu yako katika Yesu Kristo, lakini usipoichukua hautakuwa nayo,
you may still remain as hungry.
bado Ukiwa na njaa vile vile.
Jesus Christ came to this world
Yesu Kristo alikuja duniani
by being sent to his Father,
kwa sababu alitumwa na Baba yake.
prepared wonderful blessings for you and me.
Mungu akatayarisha baraka nzuri kwa sababu yako na yangu.
But without receiving him,
Lakini bila ya kumpokea
we cannot enjoy his blessings.
hauwezi ukafurahia baraka zake.
We cannot enjoy his eternal life.
Hauwezi ukafurahia maisha ya milele.
Okay, so now what is most important one
Je, ni nini cha muhimu sasa zaidi?
is receive him
Ni kumpokea
and make him to be my own personal blessings.
na kumfanya awe baraka zako za kibinafsi.
Okay, I think let me invite some young people
Wacha nikaribishe watu wachache kidogo.
to come here and please help me for my preaching.
Anahitaji watu kidogo wajitolee wasaidie.
Yeah, young people, I need 5 young people.
Watu watano wa young people, vijana watano.
Even older people, seniors are okay.
Hata wazee, vijana wakubwa.
Would you come?
Karibuni, karibu watano tafadhali, mwingine mmoja wa mwisho.
Would you come here?
Karibuni.
You are helping my preaching.
Mnamsaidia katika mahubiri.
Okay. Okay, that's good. You just say, yeah, who is the most handsome? Okay, I will choose this guy. He looks so handsome with the glasses.
Yes.
Okay, yeah.
Anasema yeye ndio anakaa vizuri kwa wote.
Okay, to this side. Okay, you just say, would you stand in the round?
Msimame katika safu.
Just round. Turn. Okay, just in that way. Just stand that way.
Ndio.
You are here.
Msimama pale.
Okay, he's a very handsome guy.
Huyu ndio mtanashati wa wote.
Yeah. You stand here.
Na kuna mwingine pia.
Okay. Just imagine that now.
Sasa jifikirie uangalie.
This is just think and imagine this gentleman is God Almighty.
Tuseme Bartholomew hapa ndiye Mungu.
Okay, God Almighty has one son with him.
Mungu mkuu ako na mtoto mmoja.
He is his son now.
Ndio huyo hapo mtanashati.
He's with him together.
Yes.
The son is with him, his father together.
Yeah, mtoto Yesu pale ako na baba yake
That is in the heavenly realm.
na wako mbinguni sasa.
Okay, just imagine that they are people of the world.
Fikiria sasa hawa wako duniani hapa pathway.
Okay, let's say they are world.
Hii ndio dunia sasa.
Regardless of sinful or not sinful,
Haijalishi kama ni wenye dhambi au si wenye dhambi.
yeah, they are world.
Hii ni dunia.
God Almighty
Mungu Elohim
demonstrated his love
alionyesha upendo wake
by sending him to the world.
kwa kumtuma yeye kwa dunia.
Okay, his son was sent by God Elohim to the world.
Ya, mtoto alitumwa na Mungu Elohim akaenda duniani.
Just try to stand in the center there.
Ako hapo katikati ya dunia.
Okay, just give some space. Give some space, okay?
Yes.
The only Son of Elohim
Mwana wa kipekee wa Elohim
was sent to the world, but there is a historical fact.
alitumwa kwa dunia. Na pia tumesema kuna fact ya kihistoria.
It happened 2,000 years ago.
Mambo haya yalifanyika miaka 2000 iliyopita.
But the world, each individual of the world here,
Akatumwa hapa kwa hawa watu ambao wako duniani.
they heard that Yeshua just born as a child, he is a Messiah.
Wakasikia ya kwamba kuna mwana ambaye amezaliwa na yeye ndiye Mesaya.
In other words, he's a son of God.
Kwa maneno mengine ni ya kwamba ni mwana wa Mungu.
But people in the world
Lakini wale watu ambao wako duniani wakamchukia,
hated, rejected him, refused to accept him.
wakamkataa, wakakataa kumkubali.
That's why world killed him on the cross.
Ndio maana dunia ikaja
Part of God's plan.
Hiyo bado ilikuwa ni ndani ya mpango wa Mungu.
Jesus Christ came to this world
Yesu Kristo alikuja hapa duniani
to die.
ili akufe.
He came to this world to die.
Alikuja duniani tu ili akufe.
His death is not failure.
Kifo, yes.
Not failure.
Kifo chake haikuwa ni kushindwa.
That is a part of his salvific plan.
Kifo ilikuwa imesemekana itafanyika.
That's why he died on the cross.
Ndio maana alikufa msalabani.
But people in this world
Lakini watu ambao walikuwa duniani wakamkataa, wakamua, wakamkejeli, wakamchukia,
teased him, mocked him, hated him, refused him.
wakamkataa.
Even though God Almighty sent his only Son to the world,
Ingawaje Mungu mwenyewe alimtuma mwana wake duniani,
world people in the world do not accept him.
wale watu wa dunia hawakukubali
Blessings coming with him,
zile baraka ambazo alikuja nazo,
there is eternal life,
ambayo ni uzima wa milele, haiwezi kuwa ya hao ambao walikataa, haiwezi pia ikawa yake.
cannot be yours. Even cannot be yours. Still, he is in the center of the world.
Bado yeye yuko katikati ya dunia
For the sake of the world, if you do not accept him, if you do not receive him,
kwa sababu ya dunia. Usipomkubali, usipompokea,
even though he has come as a Messiah,
ingawaje amekuja kama Mesaya, amekuja kama Mwokozi,
as a Savior, he has no relation with me.
hakuna uhusiano na yeye.
Then what would we do?
Je, tutafanya nini sasa?
What is the important one? John chapter 1:12.
Kuna kifungu kimoja, Yohana 1 mstari wa 12.
Can you read from John 1:12?
Tusome Yohana 1:12.
Yeah, John chapter 1:12.
Yohana 1:12 nitasoma kwa Kiswahili.
Yet to all who received him, to those who believed in his name, he gave the right to become children of God.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Whoever receives him, whoever believes in him, receive what?
Kila yule ambaye atampokea, kila yule ambaye atamwamini, anapokea nini?
Shall not perish,
Hataweza kupotea,
but have eternal life.
bali atakuwa na uzima wa milele.
God sent his only Son to save you
Mungu alituma mwana wake wa kipekee apate kukuokoa
from sin and satanic power.
kutokana na dhambi na nguvu za kimapepo.
He sent him to save you and me.
Alimtuma ili apate kukuokoa wewe na mimi.
That is a historical fact.
Kuko na hiyo historia ambayo iko thabiti.
But if each individual of us do not accept him,
Lakini kama sisi wote hatutampokea,
you cannot receive eternal life he has brought.
hauwezi pokea ile uzima wa milele ambaye yeye ameleta.
What would we do now?
Je, tutafanyaje sasa
To enjoy his blessings,
ili tuweze kufurahia baraka zake,
basically the eternal life,
ili tuweze kufurahia maisha ya milele?
we have to receive him.
Ni lazima tumpokee.
Try to receive him.
Ni lazima mpokee namna hiyo.
Okay, try to receive him.
Ni lazima mpokee.
Okay, each individual
Kila
has to receive him.
mmoja lazima mpokee,
Then each individual can be saved.
ndiyo posa kila mmoja wao aweze kuokolewa.
Individually, if we do not do that,
Kila mmoja asipompokea kibinafsi,
even though he has come in this world for you and me,
ingawaje amekuja kwa sababu yako na yangu,
we have no relationship with him.
hivyo hatuna uhusiano na yeye.
That is why what is the most important one, our Savior, He is the Messiah.
Jesus, Son of God, came to this world. Now what we are to do is to accept him into my heart.
Ya kwamba Yesu alitoka mbinguni akakuja kama Mesaya hapa duniani. Kile ambacho ninafaa nifanye mimi ni kumpokea ndani ya moyo wangu.
Now just try to stand a bit away.
Yes, chini.
You just close it.
Wewe uko pamoja naye.
Okay. You just accepted him as your personal Savior and the Lord.
Yeye amemkubali kama mwokozi wake na Bwana wake.
He is God's greatest gift.
Yes.
Then what would happen with him?
Kwa maana sasa amempokea, nini ambacho kitafanyika pale?
What would happen with him?
Nini itafanyika kwake yule ambaye amempokea?
Not to perish, but to have eternal life.
Hatapotea, lakini atakuwa na uzima wa milele.
Why he can enjoy eternal life?
Ni kwa nini ataweza kupata maisha ya milele?
Because that eternal life in Jesus.
Kwa sababu uzima wa milele uko ndani ya Yesu.
Just imagine that this is my Bible bookmark for reading. Just imagine that eternal life with him. Okay?
Angalia sasa, hiyo ni maisha ya milele ameweka hapo.
Imagine, just assume that this is eternal life.
Hiyo ni maisha ya uzima wa milele uko hapo.
Eternal life is with whom?
Uzima wa milele uko na nani?
With Yeshua, Son of God, only Son of Elohim.
Uko na Yesu. Yes. Mwana wa Mungu. Mwana wa kipekee wa Elohim.
He has that eternal life.
Yeye ndiye ako na uzima wa milele.
Then what would happen when this world accepted Jesus and received him?
Nini kitafanyika kwake? Nini ambacho kitafanyika huyu akimpokea?
What would happen?
Nini kitafanyika?
Now you are one because you accepted the Son of God as your Savior.
Sasa wamekuwa kitu kimoja kwa maana amemkubali kama mwokozi wake.
Then what would happen? Eternal life in Yeshua, Jesus, even he has.
Hiyo sasa maisha uzima wa milele ambao uko na Yesu, hata yeye ameupokea.
Because he accepted Jesus into his heart.
Kwa sababu amempokea Yesu katika moyo wake.
Let's go to the First John chapter 5.
Waraka wa kwanza wa Yohana 5.
First John chapter 5,
Waraka wa kwanza wa Yohana 5.
verses 11 and 12.
Waraka wa kwanza wa Yohana 5.
Let me read First John chapter 5, verses 11 and 12. From verse 11, and this is the testimony God has given us eternal life, and this life is in his Son.
Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wake wa 11. Na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele na uzima huu umo katika mwanawe.
Okay, where is the eternal Son, eternal life?
Je, uzima wa milele uko wapi?
In the Bible and from the Bible, where is the eternal life?
Kutoka kwa neno hilo, uzima wa milele uko wapi?
Eternal life is in his Son.
Uzima wa milele uko ndani ya mwanawe.
His eternal life is in his Son, Yeshua.
Uzima wa milele uko ndani wa mwanawe Yesu Kristo.
So let's go to 12, verse 12.
Twende mstari wa 12.
He who has the Son has a life. He who does not have the Son of God does not have a life.
Yeye aliye naye mwana anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima.
He who has the Son has eternal life.
Yeye aliye na mwana ana uzima wa milele.
He who doesn't have the Son of God
Yeye asiye na mwana wa Mungu
doesn't have eternal life.
hana uzima huo wa milele.
So here, important one is each individual of us have to Accept Jesus Christ as our personal Savior, invite Him into my heart.
Hivyo basi cha maana hapa ni ya kwamba kila mmoja wetu amkubali Yesu Kristo, amkaribishe katika moyo wake mwenyewe.
Jesus Christ, He has eternal life.
Yesu Kristo ndiye ako na uzima wa milele.
That's why they don't have eternal life yet.
Ndio maana hao bado hawana uzima wa milele,
Even though Jesus is in this world,
ingawaje Yesu yuko duniani hapa,
because they haven't accepted Him,
kwa sababu bado hawajampokea.
even He didn't accept Him, even He didn't accept Him,
Hata yeye hajampokea, hata yeye bado hajampokea.
they don't have eternal life.
Hawana uzima wa milele
Because they don't have Jesus with them.
kwa sababu hawana Yesu pamoja nao.
To have eternal life,
Ili uweze kupata uzima wa milele,
not to be perishing, we have to accept Him one by one,
ili usipotee, ni lazima sisi tumkubali Yesu mmoja mmoja,
individually and personally.
kila mmoja kibinafsi.
Therefore, anyone who has,
Kila mmoja ambaye ako na mwana wa Mungu
they have this eternal life,
anapokea hiyo uzima wa milele,
can enjoy His blessing.
anaweza kufurahia baraka zake.
That is why it is very important for each of you to accept Yeshua, who has come as a greatest gift in my heart.
Ndio maana ni kitu cha maana zaidi ya kwamba kila mmoja aweze kumpokea Yeshua ambaye amekuja kama zawadi katika moyo wake.
Now the Elohim looks very lonely.
Ndio huyu Elohim anakaa ameboeka hapa,
But he's not lonely.
lakini hayuko peke yake,
Sending his son to the world
kwa sababu alimtuma mwanawe hapa duniani, ilikuwa mpango wake.
is his plan. That's why he's so happy sending him to the world.
Ndio maana kuna furaha sana kumtuma Yesu Kristo hapa duniani,
Because this is actually comes from our Elohim's love.
kwa sababu hii mambo yote inatokana na upendo ambao Elohim ako nao.
Out of his love,
Kutokana na upendo wake
he sent his only begotten Son
akamtuma mwana wake wa kipekee hapa duniani.
to the world. Now, what about the Holy Spirit?
Na je, Roho Mtakatifu?
Okay, now we don't see Jesus, the physical body of Jesus in this world. We couldn't see now.
Na kwa sahihi hatuwezi tukaona mwili wa Yesu kwa macho hii yetu.
That's why Jesus Christ was crucified on the cross.
Ndio maana Yesu Kristo alienda akaangikwa msalabani.
He was resurrected.
Wakati aliangikwa akafufuka.
Then his body is not like a body, physical body.
Na sasa mwili wake sio kama huu mwili ambao tuko nao.
He has now a spiritual body.
Saizi ako na mwili wa kiroho.
Let me say in another simple way, he is a spirit now.
Kwa sasa amekuwa ni roho.
After the resurrection, he went back to his Father,
Baada ya ufufuo alirudi kwa baba yake.
seated on the right hand of the Almighty God.
Amekaa katika mkono wa kuume wa Mungu.
By Father and his Son's cooperation,
Baba amekaa na mtoto wake pale.
actually our Almighty God sent the Spirit of Jesus into the world
Ndio Mungu akakuja akatuma roho ya Kristo ikakuja duniani
so that we could live the Spirit of Jesus forever.
ili tuweze kuishi na roho ya Yesu milele.
Spirit of Jesus is the Holy Spirit.
Roho ya Yesu ni Roho Mtakatifu.
That's why on the Pentecost, after the 40 days after his resurrection,
Ndio maana katika Pentekoste baada ya siku 40,
after going back to the heavenly throne,
Yesu aliporudi kule mbinguni,
by agreement between Father and Son, sent Spirit this world.
walikubaliana Baba na Mwana na wakatuma Roho Mtakatifu akaja duniani.
That happened at the day of Pentecost.
Hiyo ilifanyika katika siku ya Pentekoste.
There is actually come of the Holy Spirit.
Hiyo ndio wakati ambapo Roho Mtakatifu alikuja.
When Jesus Christ came as an infant,
Wakati Yesu alikuja kama mtoto,
as a baby, he came this world with a physical body.
wakati alikuja kama mtoto alikuja na mwili huu ambao tuko nao.
After the resurrection, by coming in the Spirit,
Lakini baada ya kufufuka alikuja katika kiroho.
Spirit of Jesus can stay with him
Roho ya Yesu sasa inaweza ikakaa naye na ikae naye na ikae nao wote pamoja
and with him and with him together at the same time forever.
kwa wakati mmoja milele.
How miraculous is it?
Je, unaona ni jambo ambalo ni la kiajabu?
Now the Spirit of Christ
Sasa roho ya Kristo
can stay with you forever,
inaweza ikakaa na wewe milele,
especially in his heart, even in his heart, in his heart, at the same time.
haswa katika moyo wake, pia moyo wake katika wakati mmoja.
He can stay within your heart now in Africa.
Anaweza kaa katika mioyo yote hapa Afrika.
At the same time, he can stay with any believer in Korea,
Wakati huo huo pia anakaa na yote aliyeamini kule Korea.
any believer in other churches.
Muumini wowote katika kanisa lingine lolote.
That is how miraculous it is.
Je, mnaona jinsi ni jambo la kiajabu?
Can you see very clearly? There is a very foundation of our Christian truth.
Je, mnaona huo msingi wa hiyo ukweli ambayo inahubiriwa?
God Almighty sent His only Son this world because He loves you and me.
Mungu alimtuma mwana wake hapa duniani kwa sababu anakupenda wewe na ananipenda mimi.
That's God's plan.
Hii ilikuwa ni mpango wa Mungu.
His Son, by the obedience of his Father, came to this world.
Mtoto wake alimtii baba yake na akakuja hapa duniani.
He was killed on the cross
Akakuja akakufa msalabani
to forgive you and me,
ili upate kusamehewa pamoja nami,
to show God's love to you and me.
kuonyesha upendo wa Mungu kwako na kwangu.
Even after resurrection, by sending Spirit of Christ, actually the Holy Spirit,
Hata baada ya kufufuka, wakati Mungu alituma Roho ya Kristo ikakuja hapa duniani kukaa nasi,
come this world, stay with us, to everyone who accept Him and believe Him.
kwa kila mmoja ambaye atampokea na atamwamini.
Now,
Sasa
according to Bible, 1 John chapter 5, 11 and 12, He is with you.
katika Biblia Yohana wa kwanza 5:11-12 inasema Mungu yuko pamoja nasi.
Anyone who has the Son of God has a life.
Kila mmoja ambaye ako na mwana wa Mungu ako na uzima.
Anyone who doesn't have the Son of God doesn't have life.
Kila mmoja asiye na mwana wa Mungu hana uzima.
Unaelewa kabisa. Unaelewa kabisa. This is the Christian truth.
Hii ndiyo ukweli wa Kikristo.
Now, if you accepted Him seriously,
Kama umemkubalia ukiwa serious
Jesus Christ into your heart,
Yesu Kristo ndani ya moyo wako,
now Spirit of Jesus abides in you.
sasa Roho ya Kristo iko ndani yako.
Unfortunately, anyone who are here
Kila mmoja ambaye ako hapa
who haven't accepted Jesus
ambaye hajamkubali Yesu Kristo katika moyo wako,
into your heart, now today is a time for you to accept Jesus Christ into your heart.
leo ndio siku yako ya kumpokea Yesu Kristo katika maisha yako
Then you will have eternal life.
ili ukaweze kupata uzima.
That is called, in other words, person who accepted Jesus, he has eternal life. Therefore, that person is born again.
Katika maneno mengine ni ya kwamba wale ambao wamempokea Yesu Kristo,
Why born again? Okay, he has, before accepting Christ, he has a spirit, his own spirit.
inasemekana ukimpokea Kristo unaitwa umezaliwa upya. Kwa sasa kama hajampokea Na roho yake mwenyewe.
When he accepted Jesus,
Wakati anampokea Yesu,
his old spirit is born fresh.
hiyo roho yake inazaliwa tena.
That's why
Ndio
we are born again.
maana tunasemekana tumezaliwa upya.
Who accepted Jesus, the Spirit of Christ,
Yule ambaye amempokea Yesu, roho ya Yesu,
they are all born fresh.
wamezaliwa upya.
They are all born from above.
Wamezaliwa kutoka juu.
Above means from Jesus.
Wamezaliwa kutokana na Yesu.
That kind of people have now life.
Hao ndio wale watu ambao wako na hiyo maisha ya
He will enjoy the blessings of an eternal life.
utafurahia baraka za uzima wa milele.
Now, let me challenge each of us today.
Sasa wacha niwape motisha kila mmoja wetu leo.
Just close your eyes.
Funga macho yako.
Meditate well. Now you come to understand our foundational Christian truths very clearly now, right?
Sasa tumeweza kuelewa historia ya Kikristo vizuri, si ndio?
Now it's time for me to invite senior pastor to come
Sasa ni wakati anataka kumwalika mchungaji
and conclude with his words.
naendelee kutoka pale.
Thank you so much.